Faida gani umepata? Tangia uwe na hasira, faida gani umepata juu ya maisha yako? Na maandiko yanasema hasira haitendi haki. Hasira inakaa kifuani na mtu mpumbavu. Tena anasema muwe na hasira, msitende dhambi. Kwa hiyo hasira yako itakuwa balance. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namba 4, kuto kujiamini. Roho ya kumeza dalili zake, kuto kujiamini. Yaani hujiamini unachofanya. Yaani kama mimi hapa, yaani simwamini Mungu wangu ambaye ananitumia mahali hapa na wasiwasi, sijiamini kweli wananisikiliza hawa. Ukiwa kimwili kweli utaona hawakusikilizi, lakini ukiwa rohoni unajua kabisa ninachokifanya ni mpango wa Mungu. Namba 5, roho ya kumeza, kujiwazia mabaya. Yaani umekaa tu yani unajiwazia mabaya, nafuu nife mimi. Ufe uende wapi? Na watoto wako unamwachia nani hao? Watoto hao. Dada mmoja pale nyumbani yeye anakuambia mimi, yani kufa kule kufa, nikamwambia wewe kufa, unamwachia mwanao nani mdogo huyu? Unamwachia nani? Nani majukumu nani unamwachia? Una mawazo mabaya baya. Mawazo mabaya, mimi nafuu nife, ufe. Ufe. Maandiko yanasema mzazi mwema huacha urithi wa wanawe, urithi mwema. Bila urithi ya ufi hapo. Pesa, mafuta yako. Mafuta yako ya huduma yako wapi? Daudi alipakwa mafuta. Si ndio hivyo? Peke mafuta, hadi kombe kifurike. Yako wapi mafuta? Yako wapi? Mafuta ya utumishi yako wapi? Yako wapi hadi leo hii? Ile spidi ya kuomba, ile roho ya kuomba kwa spidi iko wapi leo hii? Yale mafuta ya kuomba yako wapi? Yale mafuta ya huduma yako wapi? Nani amemeza? Aina ya vitu ambavyo vinamezwa katika maisha yako. Mafuta yako yako wapi? Ule uimbaji wako wa mwanzo uko wapi? Yale mafuta ambayo kuna ibada kwa kuwahi yako wapi leo hii? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nazungumzia mafuta, nazungumzia mafuta ya huduma ambayo yako juu ya mtu ambayo Mungu ameachilia juu yako. Kuja hapa tu unachelewa, unakwaza wenzako. Mkiimba muelewani, sababu umeshakwaza, mwalimu ana kikwazo, sauti ana kikwazo, aliyewahi ana kikazo, unakuja wewe tu ndio umeharibu wote. Nini? Mafuta yameshamezwa ya huduma ndani yako. Thamani yako ya mwanzo na sasa, je, ndio ile? Thamani yako iko wapi? Nani amemeza thamani yako? Nani amemeza thamani yako? Thamani yako iko wapi? Wapi thamani yako? Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Watoto wanakuwa na thamani kabisa sasa hivi. Thamani yako imeenda wapi? Thamani yako imeenda wapi? Ukipita mtaani hauna thamani kabisa. Biashara yako haina thamani, watu wanaipita kama wameona kinyesi. Ofisini kwako hauna thamani, kila nakuona na kudharau. Maana ukiwa na thamani hakuna anayekudharau.